Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ukizunguka katika madarisi zetu hizi, sisi ndio walimu wa madrasa. Ukizunguka katika madarisi zetu, tena tumia siku ya Jumapili ambapo watoto hawaendi kule shuleni. Zunguka katika madarisi zote, ukifika mule utakuta akthari ya wanafunzi waliomo mule ni wale wadogo wadogo, si wakubwa wenye kujifahamu na kujitambua. Lakini ukija katika upande wa jinsia, afadhali utawakuta wale watoto wa kiume kidogo wameinukia idadi yao na nyumri zao, wa miaka 14, 15, 16 utawakuta mule madrasa bado wanasoma. Lakini watoto wa kike utazikuta zile chenga chenga, wale wa miaka 12, 13 na kuendelea hautawakuta mule madrasa. Wazazi wamekubaliana tokea sasa, sio tu kwamba hatoongeza maarifa, hatoongeza taaluma ya kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na Uislamu kwa ujumla, bali hata kile kichache alichokinyonya pale madrasa nacho huwa kinaondoka, kwa sababu hakina mutalaa na hakina nyongeza, hakiongezeki, kinaondoka. Kikishaondoka sasa, anaadapti mazingira ya mtaa. Kesho na kesho kutwa ukitoka wewe mwalimu wa madrasa, ukisikia tarumbeta linapigwa mtaani kwako, ukasema nitoke nikaangalie angalie kidogo katika lengo la kutafuta khutba, basi utakuta yule anayeongoza balaa lile ndiyo yule binti ambaye ulimhifadhisha juzu moja miaka 3 iliyopita nyuma. Amesuka nywele za yeboyebo zile au Facebook za mikia mirefu inafika kiunoni, amevaa kijola cha shilingi 7,500, lile kola lake ni pana kiasi kwamba bega moja linabaki kuwa nje, lakini kile kijola amekipasua kutokea chini mpaka kiunoni, amefunga na kibwebwe, anajishaua katika matarumbeta yale. Kwa nini amefika pale? Kwa sababu mzazi wake alimtoa madrasa. Lau angelibaki kuwa pale madrasa akahifadhi Qur'ani, akahifadhi mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asingefika pale.